Ya nahodha ambaye anaongoza jahazi la Simba Sports Club Mohamed Hussein kuelekea mchezo wa kesho kwenu wachezaji, fainali dhidi ya Azam FC ikiwa ni fainali ya kwanza ya Ligi ya Muungano baada ya kurejea tena.
Shukrani. Habari za mchana waandishi habari. Kesho tunafahamu tuna mchezo mgumu, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na ambayo tutafanya leo kwa mara ya mwisho kabla ya kesho fainali, nafikiri itatupa mwanga mzuri wa kuelekea kesho na naamini tutafanya vizuri.
Swali? Swali kwa nahodha?
Mohamed Hussein, mimi narudi pale pale kwenye kauli ya mama Rais Samia aliyoisema leo. Ni kweli hii kauli ina ukweli ndani yake kwamba mkikutana na Azam huwa mnaichukulia poa timu yenu?
Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kingine wana wachezaji ambao ni wazoefu wa mashindano yote. Kwa hiyo hakunaga uwepesi ambapo nakutana Simba na Azam. Nafikiri ni watu ambao tukikutana mechi inakuwa ngumu, mechi inakuwa tough. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kuingia katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuweze kutoa furaha kwa wale ambao wanatakia mambo mazuri.
Swali lingine?
Mohamed Hussein, hongera kwanza kwa kuwezesha Simba kutinga fainali, lakini swali langu ni linalenga juu ya madhaifu ambayo Simba mko nayo msimu huu ya kutokutumia vizuri nafasi na kwenda kucheza mchezo wa maamuzi. Wewe kama nahodha na kwa ujumla wa wachezaji wote mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnalipunguza tatizo hili ili muweze kufanikiwa kufanya vizuri? Na miongoni mwa shida nyingine, mnaruhusu sana magoli. Hata ukiangalia kule kwenye NBC katika timu ambazo ziko timu nne za juu, nyinyi ndio ambao mmeruhusu magoli mengi. Mmejipangaje, na haswa wewe ukiwa mmoja wa wachezaji wa safu hiyo ya ulinzi, kulitatua tatizo hili katika mchezo huu muhimu kabisa wa fainali?
Ya, kikubwa tuna michezo bado inaendelea, lakini kesho tuna mchezo wa fainali. Nafikiri ni aina ya mchezo ambao hauhitaji fanya makosa mengi. Mchezo wa mpira una makosa. Siwezi kusema kwamba kesho tutafanya makosa. Kwa hiyo tutajitahidi tuhakikishe kwamba tutafanya makosa. Lakini kwa upande ya safu ya ushambuliaji, naamini mwalimu anaendelea kuwapa maelekezo washambuliaji wetu, lakini kazi ya ufungaji pia sio kazi ya strikers peke yake. Hata sisi madefender pia ni kazi yetu. Kwa ujumla kama timu tuko vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri na naamini kesho tutapata ushindi mzuri.
Swali moja la mwisho kama lipo.
Mohamed Hussein, mnaenda kuwakosa wachezaji wenu ambao kwa namna moja ama nyingine mmezoeana kucheza. Nazungumzia Clatous Chama, Saido na wengine kama Enoch Inonga. Kwenu nyinyi wachezaji ambao mmebaki, unaongea vipi na wachezaji ambao wewe unaongoza kama kapteni kwenda kutetea hili taji?
Ya, kesho tunaingia katika mchezo muhimu. Nafikiri kama mwalimu alivyosema kuna baadhi ya wachezaji watakosekana. Lakini si tatizo kubwa sana kwa sababu timu nzima ipo hapa na kila mchezaji ana hamu ya kucheza mchezo wa kesho wa fainali. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya yataenda kutupa matokeo mazuri.
Tukiwa tunakamilisha mkutano huu na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa fainali. Mashabiki wamekuwa wakiwaunga mkono kwenye hali zote. Kesho mnacheza fainali, wanakutazama sasa hivi.
Ya kwanza nitoe shukrani zangu kwa mashabiki wote na wapenzi wa Simba. Wamekuwa ni watu wanatunga mkono nyakati zote na hata game yetu ya mwisho hapa wamejitokeza pia. Lakini kikubwa zaidi kesho tunacheza katika mchezo muhimu wa fainali na ni aina ya kombe ambalo lilikuwepo miaka kama 20 nyuma. Kwa hiyo kesho tupo katika fainali. Kwa hiyo niwaombe tu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wajitokeze, na kikubwa zaidi tupo kwa ajili ya kuandalia furaha, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba Mimi kama ni mwakilishi wa wachezaji, tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kesho ili tuweze kuhakikisha kwamba wote tunapigania hili kombe kwa pamoja.
Asante, kila la heri.
Asante.
Kocha Matola, shukran na kila la heri pia.
Asante sana.
Na